Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na hii hapa ni season 2 ya vlog yetu hapa Mwanza. Na leo bwana, nipo zangu mitaa hii huku ya hapa nipo katika mtaa unaitwa Bismarck Street. Huu hapo unaenda mpaka kule Bismarck Street. Ehe, kio barabara inajengwa hiyo, lakini huu mtaa mkubwa unaoona hapa wa lami unaitwa Penda Street. Huu hapa mtaa wa Penda. Ehe, so kitu ambacho leo tunaenda kukifanya, tunaenda kuexplore maeneo mawili muhimu sana. Eneo la kwanza ni uwanja wa CCM Kirumba ambao mission ilianzia katika first impression, tulikuwa tunaitafuta CCM Kirumba, ehe, tukaikosa. Kwa hiyo hii season 2 tunaenda kuitafuta, lakini ya pili ni Rock City Mall. So ungana nami mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niko zangu Mwanza hapa, ehe, ikiwa leo tunaenda kuitafuta CCM Kirumba. Yeah. Sijua tutapitia wapi. Ngoja tuvuke hapa tuingilie huku kama ndio huku labda au wapi. Yeah. So ngoja tuulize hapa. Yeah. Sasa hizi uwanja naulizia uwanja wa CCM Kirumba.
Hapo mbele.
Ah, hapa mbele.
Ukishafika hapa kwenye ile minazi pale, unaingia hivi kidogo utakuta kuna utaulizia tu ukifika pale.
Ah, shukran. Ah, shukran. So twenzetu. CCM Kirumba Mwanza. Yeah. Upande huu barabara inajengwa kama unavyoweza kuona, barabara inajengwa, so twenzetu. This is Mwanza na hii hapa ni day 2. Day 1 tulifanya first impression, kaitazame, ilikuwa poa sana ndani ya Mwanza. Hakukuwa na changamoto, lakini hii hapa ni day 2. Day 2 tuko na mission mbili. Ya kwanza kutafuta uwanja wa CCM Kirumba na ya pili Rock City Mall. Yeah. Na maeneo ya furahisha na maeneo mengine. Baada ya hapo, yeah. Inakuwaje? Hivi nikipita hapa hivi sinatokea Kirumba?
Hata hapo unatokea
Huku naona watu wanajenga barabara, sio wakasema na warekodi. Ngoja tupite huku. Ngoja tupite huku kwa sababu kule ujenzi unaendelea wa barabara. Watu wasijue wakasema na warekodi. Kwa hiyo ngoja tupite kwa huku hapa hivi. Sawa leo.
Watu waliokufa ni watatu.
Yeah. This is Mwanza City. Yeah. Kwa hiyo mission ya leo ni kwenda kutafuta uwanja wa Kirumba, CCM Kirumba Mwanza. Yeah. Watu wa Mwanza wanavyokuelekeza nakwambia hapo tu unaweza ukadhani kama umefika, kumbe ni mbali. Ukisikia hapo tu ujeze ni kama kilomita 2 au 3. Yeah. Kwa hiyo twenzetu Rock City hapa Mwanza Kirumba. Yeah. Ni miongoni mwa viwanja vigumu katika ligi kuu ya Tanzania bara, huu uwanja wa Kirumba. Timu nyingi zimekuwa zikipata shida hapa. Yeah. Katika uwanja huu wa Kirumba. So twende tukauone leo unafananaje. Japo inaweza ikawa ngumu kuingia, ku access kuingia ndani. Lakini hata kwa nje tuweze kuuona. Yeah. So twenzetu
Mwatumia.
Kirumba Mwanza. Sasa hizi Mtaa huu hapa ni mtaa wa garage. Magari yanafanyiwa service huko. Yeah, ni kama mitaa ile ya Temeke mwisho au Gerezani Kariakoo au mtaa wa Kilwa, mtaa wa Lindi. Yeah. Kwa hiyo na huu ndo hivyo. So this is Kirumba kama nilivyokuambia, tuendelee na vlog yetu kuitafuta mitaa hii hapa ya uwanja wa CCM Kirumba. Wanafungulia sana mziki, yani mziki inakuwa so poa, yani inakuwa copyright strike nini, inakuwa jao. So huu hapa ni mzunguko wa uwanja wa CCM Kirumba hapa mbele. Kama unaweza kuona ni mzunguko wa uwanja wa CCM Kirumba huu hapo mbele hapo. Yeah. So hapo ndipo timu zinaposafa hapa Mwanza, zikifika Mwanza katika dimba hili hapa la Kirumba. Yeah. Kama ushawahi kuja kucheki goli hapa Mwanza katika uwanja huu hapo wa CCM Kirumba ambao upo hapo ndani, niandikie hapo chini kwenye comment, lakini kama bado hujawahi kufika hapo, basi mimi leo ndo nimekufikisha hapo ndani. Hapo ndo CCM Kirumba. Unaona huo mzunguko, kuingia itakuwa ngumu kiukweli kwa sababu ya restriction na vitu vingi ambavyo vina bado hatujafikia katika level hiyo ya kuwa huru kiasi hicho. So angalia tu kwa nje, hiyo hapo ndo CCM Kirumba. Huo ndo mzunguko wa CCM Kirumba. Labda tu tutafute geti kuu la kuingilia CCM Kirumba liko upande gani? Ya, lakini hiyo hapo ndio CCM Kirumba Mwanza. Ya, so ndio watu ambapo huwa wanakuja na kupata tabu. Wanakuja na kupata tabu ni hapa CCM Kirumba. Ngoja tukaangalie, tuulize hapa geti kuu liko wapi? Na kumuuliza. Yeah, so hii ndio mitaa ya Kirumba. Inakuwaje? Geti kubwa ile liko wapi? La hapa uwanjani. Hapo. Kwa hivyo ngoja tutafute geti kubwa la kuingia uwanjani tuweze kuona kama tutaruhusiwa, lakini sidhani kama tutaruhusiwa, sidhani. Tuende tu tukajaribu, lakini sio kitu rahisi. Hii ni Ilemela. Yeah. Na hilo hapo ndo dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ngoja tuone, huenda ikawa bahati, lakini sidhani kabisa kama tunaweza tukaingia CCM Kirumba hiyo hapo. Yeah. Unfortunately, jiji la Mwanza sio miongoni mwa majiji ya AFCON. Kwa hivyo wao wataenda katika jiji la Dodoma na Arusha kuishuhudia hiyo AFCON. Yeah. Yeah. Lakini unaweza kuona kule juu kule, watu wako katika mlima ule pale. Yeah. So
Kuna kilikuwa nikauza pale pale kama kwa nataka milioni 5.
this is CCM Kirumba Mwanza. Yeah. Ngoja tuone kama tutaruhusiwa, lakini sidhani, kama nilivyokuambia, sidhani kama tutaruhusiwa. Yaani sidhani, bado hatujafikia katika weledi huo. Yeah. Yes, tunaendelea mission number 1.
Done. Sasa hivi tuko mission number 2. Mission number 2 ni nini? Mission number 2 ni kuingia katika hii hapa mall kubwa kabisa inaitwa Rock City Mall. Ni mall ambayo ilizinduliwa na JPM. Ngoja tuone hapa ilizinduliwa na kwanza hapa kuna mall kubwa ambayo ni kivutio, alafu kuna daraja ili hapa la Furahisha. Ya, hili daraja lilizinduliwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hiyo hapo tarehe hizo soma hapo. So twenzetu Rock City Mall. Lakini kwanza tufike katika daraja la Furahisha ambayo ni kivutio kimojawapo hapa Mwanza. So twenzetu Furahisha, alafu baadaye tuingie Rock City Mall. Ya, tuone kama tutaruhusiwa. Kama sio strict prohibited kurekodi basi tutarekodi, lakini hili hapa ni daraja la Furahisha. Daraja la Furahisha ni kivuko cha waenda kwa miguu kama unavyoona. Hii hapa ni Airport Road. Magari ni mengi, iko busy, so mheshimiwa akawajengea hii hapa daraja ambalo ni kivuko ili kuepusha au kupunguza ajali. Ya, na imekuwa kivutio kweli, unaweza ukaona watu wengi wamekuwa wakifika na wakipiga picha eneo hili hapa, wakipata view ya Rock City Mall. Kwa hiyo vile vile unaweza ukaiona hii hapa Rock City Mall. Ya, lakini kwa mbali kule ni Ziwa Victoria, Normal Rock City Mall. Kuna bwawa la kuogelea, michezo ya watoto na shopping mall. Maduka yapo humo ndani. So hii hapa ni Rock City Mall.
Ya customer care.
Lakini pia wapo mafotografa ambao wanakuja hapa kujipatia riziki, sababu watu wanataka picha za kumbukumbu. Yeah. Kwa ukinyosha hivi hapa ni airport. Na unaweza kuona watu wengine hao wanapiga picha hapo. Airport Road. Yeah, so this is Mwanza City. Mwanza City. Unaweza kuona nyumba zile juu kule. So tuenzetu ndani tuweze kuona kama itakuwa inaruhusiwa au namna gani vipi, lakini tuenzetu na I hope itakuwa inaruhusiwa. Yeah. Pale hivi, kwa pale hivi ni dimba la CCM Kirumba hapa hivi ambako tumetoka. Ndo pale. Yeah, kwa hiyo ni view fulani hivi amazing sana ukiwa hapa. Yeah, Mwanza, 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 Mwanza. Yeah, so drop comment yako hapo chini mpaka kufikia hapa hii leo, ikiwa ni day 2 ndani ya Mwanza. Wewe umeionaje Mwanza? Niandikie hapo chini kwenye comment. Je, Mwanza inastahili kuwa jiji namba 2 baada ya Dar es Salaam? Ule ubishi wetu ule niliwaambia tutaumaliza. Kwa hiyo leo mimi sina cha kuchangia chochote, mimi kazi yangu kukurekodia na kukuletea. Kwa hiyo wewe ndio unaweza ukaniambia hapo chini. So nasubiri kutoka kwako. Ya, hapa ni Furahisha. Ya, Rock City Mall. Wenzetu tuone kama tunaweza kuingia ndani. Ya, hili jengo hapo mashuhuri la Rock City Mall. Ya. Humo ndani kuna maduka mengi sana, tunaweza tukayaona. Lakini hapa kuna daladala hizi hapa. Kuelekea huko.
So kama unavyoweza kuona tushaingia ndani ya Rock City Mall. Yeah. Ni jengo kubwa sana. Ngoja tuone. Kuna maduka ya hapa na pale, maduka ya watoto. Yeah. So ngoja tuone. Sasa hivi. Ngoja tukae hapa. Sasa hivi. Yeah. Unaweza ukaona jengo hilo hapo. Ma architecture walifanya kazi yao ipasavyo. Yeah. This is Rock City Mall. Yeah, ni fursa pia kwa mafotografa nao hapo hapa wanapiga picha kama unavyoweza kuona. Kwa ni unyama sana. Yeah, ma malls, wazungu wao wamekuja kutalii na wao. Hii hapa ni gate la kuingilia. Yeah. So wewe tupandishe juu. Kuna ngazi za umeme I think na lifti na hizi ngazi za kawaida. Yeah, saizi. Yeah, so this is Mwanza, Rock City Mall, Mwanza. Yeah. Uzuri ni kwamba hawakatazi kupiga picha. Yeah. Kuna furniture. Yeah, unaweza ukaziona hizo hapo furniture. Unajua watu wengine wa mikoa mingine tunashindwa kuonesha uzuri wa mikoa yenu in deep kwa sababu restriction ni nyingi. Sehemu nyingi, mara hapa uruhusiwi kurekodi, mara hapa. Sasa sisi tutajuaje kama huo mkoa una uzuri kiasi gani? Hatuwezi kujua. Kwa hiyo Mwanza wao wamejipambanua, wanaitangaza Mwanza yao. Japo watu wengi haisemwi Mwanza, lakini wao wameamua kuitangaza. Hivyo ukifika unapiga picha, unaposti, unajua hii ni Mwanza. Yeah, kwa hiyo ni rahisi. Na hizi hapa ndo ngazi za umeme. Ehe. Yeah. Yeah, so kama unavyoweza kuona zinakupeleka juu. Yeah. Kwa hiki kitu kama hiki kinachangia sana kukuza utalii wa eneo. So mnaweka vikwazo tu, vikwazo tu. Sasa mtu atajuaje kama kwenu kuna nini? Yeah, kwa hiyo lazima watu wahakikishe kwamba wanaiachia milango ya fursa kwa nani zao, kwa miji yao. So mnaweka restriction kila sehemu, restriction hatuwezi kutangaza. Yeah. Lakini Mwanza mimi nawapa echo na nasema walistahili AFCON, niongee kabisa. Kwa hii hospitality walistahili AFCON bila shida yoyote. Yeah, hapa ni Voda Shop. Aha. Hapa hivi Vodacom. Yeah. Kwa hiyo lakini pale ni Tigo kama Yas Shop. Yeah. So tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Yeah. Kwa hiyo this is Mwanza. Yeah. Lakini kuna maduka ya Oraimo na brand zingine nyingi. Yeah.
Unadhani watu hawawezi watashindwa kutembelea hivi wakiona video kama hizi? Lazima watembelee, lakini ukienda maeneo mengine, mikoa mingine, utatamani kutapika. Kila sehemu restrict, hatutaki upige picha. Mambo gani? Huko tushavuka, sasa hivi dunia ipo kidigitali. Of course kuna sehemu ambazo kweli hatuwezi kupiga picha kwa sababu za kiusalama, mfano benki, Ikulu, maeneo kama kambi za jeshi, magereza, hospitali, kulinda ile nini private ya watu. Lakini sehemu kama hizi za private, za public ambazo ni mall, tuache hizo habari bwana. Hii wafikie watu wote, halmashauri zote ziwafikie hiki kitu waweze kujua. Yeah. This is Rock City Mall Mwanza. Yeah. Lakini pia katika jiji hili la Mwanza kuna chuo kikubwa cha huku juu ni chuo IFM. Kuna chuo kikubwa cha chuo kikuu yani kinaitwa Sauti Mwanza, kipo hapa. Hii floor naona IFM ndo wanaitumia hii floor. Yeah, so floor ya tatu hii naona imekamatwa na IFM. Yeah. So this is Rock City Mall. Lakini kuna kumbi za mikutano. Yeah. Kuna mikahawa hii hapa, au wewe umezoea kuita migahawa. Aha. Yeah. So this is all about Rock City. Huku hamna kitu.
Kawaida kuto kupokea simu. Hebu mpitie pale. Anaweza ana tatizo.
Hapa cinema. Yeah. Cinema. Floor hii huku ni cinema. Cinema. Food court. Lakini pia kuna American Corner Mwanza. Huku chuo, huku mambo ya chuo. Yeah. Kama nilivyokuambia IFM wapo hapa Mwanza. Yeah, kwa hiyo naona wanatumia jengo hili hapa la Rock City Mall. Yeah. Katika hii floor ya juu kabisa.
Kwa niandikie hapo chini wewe umeionaje Rock City Mall mwaka huu hapa 2026 ikiwa ni kivutio kimoja hapo katika jiji la Mwanza. Niandikie hapo chini. Ningependa kufahamu kutoka kwako. So ndo tunatoka sasa hivi Rock City Mall. Kama ulivyoweza kuiona mwenyewe unaweza ukarate hapo chini. Hii ilikuwa ni day 2 na mission number 2. Ilikuwa lengo ni kuitafuta uwanja wa CCM Kirumba ambao tumeupata, na Rock City Mall nayo tumeipata kikamilifu kabisa. So niandikie hapo chini wewe umeonaje maeneo haya Mwanza na kivutio hiki hapa cha Rock City Mall, ikiwa ina bonge moja la parking hapa. Wewe ukija na gari usihofu, kuna parking kubwa kubwa sana ambayo unaweza ikakuwezesha wewe kupaki gari lako bila shida yoyote ile. Kuna restaurant na vitu vingine kama hivyo. Mimi sina la ziada, tumalizie tu view hii hapa ya Rock City Mall, kisha baadaye tuelekee katika day 3. Hatujui mission ya day 3 itakuwaje. Lakini hii hapa ni Rock City Mall Mwanza. Kuna watalii kibao, lakini pia kabla sijasahau, katika jiji la Mwanza kuna nini tunaita ile Saa Nane Island. Kuna kisiwa cha Saa Nane. Unfortunately hatuwezi kufika kwa sababu tunasafiri katika low budget, so hatuwezi kufika huko. Lakini miaka ijayo Mungu akipenda tutafika Saa Nane Island. Na maeneo mengine ambayo yanaipamba Mwanza. So hii ndo Mwanza wakuu na hii hapa ni Rock City Mall. So twenzetu. Hapa kuna kiti hapa nimepumzika, lakini kuna trash bin, uruhusiwi kutupa taka ovyo, maana kuna hizo dustbin. Kuna Grand Prix, kuna Lakers. Oya, kuna vitu vingi sana hapa Mwanza. Kwa hiyo
Mimi si
hivi ndivyo ambavyo inafanana Mwanza. Lakini unaweza ukaona pale watu wanapiga picha. Yeah. Hapa ni kama nimekaa kwenye kimbweta hivi. Yeah. Kama kimbweta fulani hivi. Maeneo ya parking hapa. So it is what it is ndani ya Mwanza. Yeah. So ni mnyama sana. Kwa niandikie hapo chini wewe umeionaje Mwanza? Ikiwa day 2 mission is over, tunaenda katika day 3. Hatujui tutakuwa wapi, labda tutakuwa Capri Point maybe au Bismarck Rock na maeneo mengine kama hayo, sijui. Wewe tutakutana tu katika day 3, lakini ujue kabisa kama this is Mwanza. Yeah. Lakini pale unaona photographer inaendelea. Yeah. Photographic. Sasa hizi jiji la Mwanza. Unaweza kuona maigo wale pale wanapigana, sijui wanapandiana. Wa mwewe.